Huyu bibi anaitwa Iris Campbell, anakaa kwenye jumba moja kijijini chakavu kwelikweli. Inaonekana kabisa halijaifanyiwa usafi miaka na miaka. Alafu kuna mitego kama yote, utafikiri anapokaa kuna panya watu wanaishi hapo. Ila huwezi amini kwamba yote haya anafanya kuwalinda wanaye na wajukuu, ndio maana chupa imeitwa Final Destination Bloodlines. Na nitakuuliza ni kwa nini imeitwa hivyo. Usijadhani kwamba wameamua tu kuita hivyo ili space isibaki tu. Hapana, kuna jambo ambalo walikuwa wameliwazia, ndio maana ikabidi iwe hivyo. Na wazo lao kama ukilifikiria lina kama ukweli ndani yake kwamba kama labda mtu babu yake ama bibi yake alipaswa kufariki miaka kadhaa huko nyuma, lakini kwa bahati akafanikiwa kukikwepa kifo, machale tu akamcheza kwa namna fulani akafanikiwa kukimbia kifo, basi kikija kumfuata miaka ya baadaye kinaua uzao wake wote, watoto wake, wajukuu kama wapo, hata vitukuu kama wapo pia, na wanafariki tena kwa mlolongo kama walivyozaliwa. Na ukifikiria kama kweli, ndio maana pia kuna kesi nyingi sana za watu ambao wao na ndugu zao wameondoka kwa kufuatana sana, alafu muda mwingine kutangulia kwao ni kama hakueleweki hivi. Ila pia wapaswa kutilia maanani vitu hivi. Kuna kukimbia kifo yenyewe ni pale ambako unapotakiwa kutangulia, lakini kimaajabu ukasurvive. Hiyo concept ya kwanza. Cha pili, kudanganya kifo, yani pale ambako moyo wako uzime kabisa alafu ufufuliwe. Kifo kinahesabu kwamba wewe umeshasepa, lakini kumbe bado unatamba. Cha tatu, kuchukua maisha ya mwingine alafu uishi maisha yake yaliyobaki. Kumbuka hizi ni concept tu kulingana na idea za The Final Destination. Mimi naitwa Winani, ndio nitakaye kutembeza kwenye recap hii ya Final Destination Bloodlines. Usisahau kusubscribe ili basi mambo yaweze kwenda sawa. Filamu inaanza mwaka 1968. Yule bibi anayeonekana kichaa Iris katika miaka yake ya kutamba yuko na mchumba wake anaitwa Paul, wameenda zao out kwenye hoteli mpya inayozinduliwa hapo mjini. Mwamba Paul anawaza akienda pale basi atapropose kwa mwanamama amueleze anavyompenda. Kwanza intro, wako kwenye lift, mhudumu anawaambia kwamba huu mzigo umekamilika miezi 5 kabla ya muda ambao wao walikubaliana kwamba wakabidhiane. Iris anashangaa.
Is that a good thing?
Alafu alipofika juu, mtu wa reception anawabania kuingia sababu anataka watu wenye hela tu ndio waingie humo ndani. Iris anamwambia kababa, kama ulipanga kwamba tuje huku basi tutaingia tu. Alipozubaa jamaa wa reception wakachoma ndani. Baadaye Paul alipotaka kusema la moyoni, Iris anaona matukio fulani ambayo yataenda kutokea sio muda, watu kibao watapoteza maisha humu ndani huo usiku, na sababu ni jengo kubwa sana liko juu la kioo, vioo vitapasuka na itakuwa mvua ya miili ya watu nje. So Iris akahakikisha kwamba watu wanatoka kwenye jengo hilo mapema kabla ya tukio hilo kutokea, na kwa namna hiyo wakawa wamekimbia kifo, na kwake akawa na kesi mbili, sio kukimbia tu bali kusaidia waliotakiwa kufariki nao kukikimbia. So baada ya hapo Iris akaanza kuona mauzauza, akaamua kwenda kujifungia kule kwenye jumba chakavu miaka ya baadaye, baada ya Paul naye kufariki. Siku za leo mjukuu wake anaitwa Stefan Reyes anaona ndoto moja inamjia kila siku, watu wako kwenye hoteli, alafu baada ya hapo mvua ya miili ya watu inatokea. Akaja gundua kumbe yahusiana na bibi yake Iris, ikabidi atoke chuo mpaka nyumbani kwao akafuatilie tu kinachoendelea. Anafika home anakutana na babake anaitwa Mati na mdogo wake anaitwa Charlie. Anamuuliza mzee, mzee anamwambia bwana, mimi sijui, nenda kwa anko wako ndo atakuwa anajua hayo mambo. Basi bidada akafunga safari na mdogo wake mpaka kwa anko wake anaitwa Howard. Anafika kule anakutana na mjomba na anti yake anaitwa Brenda, binamu zao Eric, Julia pamoja na Bobby. Anamuuliza anko habari za bibi Iris, mjomba anamwambia da, yule mwanamke alikuwa kama chizi wakati anatulea. Yaani yeye kila kitu kwake kinakuua. Hata akiona sponge anakuambia itakuua. Sasa sponge itakuwaje rafiki yangu? Ndio mwisho ikamfanya mama yenu aache, maana alianza kumwambukiza huo ujinga kwamba kila kitu kinaweza kuwaua. Kwa hiyo sababu mmekuja tule tunywe, mambo hayo tuachane nayo tu, hata sitaki tuyaongelee. Baadaye Stephanie akamwomba anti yake amuoneshe barua alizokuwa akitumiwa kila siku pamoja na bibi yao. Brenda akasema ziko kabatini, ila anko wako akikuona mtagombana, maana hapendi kabisa. Anachukua zile barua akapata anwani anapokaa bibi Iris, ikabidi aende aweze pata majibu. Anafika pale ndo bibi anamwambia kwamba alifanya makosa kuzuia kifo usiku ule. Kwa hiyo kifo kikaanza kumpitia kila mmoja kwa kadri ya namba aliyotakiwa kufariki na uzao wake, na naona sasa imefika zamu ya nyumba yetu. Kwa hiyo katika muda huo wote niliamua kukisoma kifo na kuweka nukuu katika kitabu hiki ambacho kina kila kitu. Ukiweza pia baki humu humu, maana huko nje ni matatizo matupu. Stephanie kweli akaona huyu bibi kichaa. I say, anamwambia hapana bibi, nahisi nimekosea kuja huku, acha mimi niondoke tu, maana hata hivyo pia nina vipindi chuoni. Huyo kafungua mlango anaondoka, huku haamini maneno ya bibi. Bibi ikabidi kumwaminisha ajitoe kafara. Anatoka tu nje, anaangalia hali ya hewa, anaona kabisa kwamba kuna kitu kitamuua. Anamaliza tu kumpa kitabu Stephanie, kweli bibi anatembea mbele ya haki. Msiba wa bibi ukafanyika, na baada ya hapo Dalini ambaye ni mama yake Stephanie pamoja na Charlie akarejea nyumbani.
Stefan yeye hakumuelewa kabisa. Kwa nini hawaache wakae na baba yao tu wakati mama ni kitu muhimu maishani? Muda huo pia Stephanie akawa anasoma kitabu cha bibi, akaona jina la mtu anaitwa JB ambaye yeye alifanikiwa kukishinda kifo. Lakini kabla hata ya kukutana na JB, hapo hapo home walipokuwa wakitengeneza nyama choma, anko akapitiwa na mashine ya kufyeka ikawa mwisho wake. Usiku huo tena Eric na duka lake la tattoo likawaka moto, lakini akapona sababu ya aina ya nguo aliyokuwa amevaa. Jamaa akajiona yeye hawezi kufa kabisa. Asubuhi inayofuata Stefan na Charlie wakafika ili tu kuweza kumlinda Eric, lakini kajamaa kana kejeli kweli kweli. Wamefika karibu na nyumbani kwa anko Julia, anaambia haya, mimi nenda zangu mazoezi. Wao hawakumjali sababu baada ya Eric ndo anafuata hela, lakini bila wao kuelewa Julia akabanwa na gari la uchafu kwa tukio ambalo hata wangeambiwa waeleze wasingeweza kabisa. Ndo Stefan kushangaa inakuwaje afe Julia kabla ya Eric wakati kinaenda kwa mstari. Ndo Aunt Brenda kukiri kwamba alikwenda kuchiti kipindi fulani, alafu huo mzigo akamsakizia Howard. Kwa hiyo Eric sio mwanafamilia ama sio damu ya Howard, lakini sikusema sababu sikudhani kama anachoongea Stefan kina ukweli wote ndani yake. Kumbe kifo kinatembea na wanafamilia tu, ila kama sio damu hakina muda na wewe. Ndio maana Eric akapona. Pamoja na Marty mume wa Darlene na Brenda, wao hawatopitiwa kwa sababu wao sio damu ya Iris. Darlene ndo akasuggest basi waende kwa huyu jamaa anaitwa JB ambaye nukuu zaonesha anafanya kazi hospitalini. Kufika kule kumbe ni jamaa anaitwa William John Bloodworth, mmoja ya watu waliopona tukio la Skyview. Anamwambia amekaa na Iris kwa miaka sasa wakisoma kuhusu kifo na sayansi yake. Anamwambia njia mbili tu unaweza kuishi ama unaweza kukidanganya kifo. Moja, umuue mtu alafu utaishi miaka yake iliyobaki, au uwe kama Kimberly Coleman. Stefan anauliza Kimberly Coleman alifanya nini? Kimberly Coleman bwana alikuwako huko kwenye Final Destination ya pili. Alitakiwa kufariki kwenye ajali ya njia ya ruti 23 ambapo lori moja lilipaswa kumwaga magogo njiani na magari ya nyuma kwenye hatua za breki za ghafla yakabidi kugongana kisha watu 18 kufariki. Lakini Kimberly alipopata hayo maono akazuia watu kwenda njia hiyo, hivyo akajiokoa na kuokoa watu wengine katika ajali hiyo ambayo ilibidi itokee siku hiyo. JB anazidi kueleza kwamba baada ya hapo alienda kujizamisha kwenye ziwa mpaka alipoonekana kafariki kabisa. Kisha Daktari Kalajan akamrudisha, kwa hiyo ikawa kama vile maisha yake yamejireset. Kwa namna hiyo basi mpaka sasa Kimberly Coleman ndo mtu pekee kwenye Final Destination aliyeweza kukichiti kifo. Baada ya hiyo soga, mzee anaondoka bila hata kuwapa suluhisho linaloeleweka. Wakiwa wengine wanawaza kwamba wafanye nini, Eric anamwambia Bobby watumie njia ya pili aliyosema Millennium. Kwa hiyo akampa kipande cha snack ya karanga sababu ana allergy, ili kwa matumaini azidiwe afe, alafu jamaa atamrudisha. Sasa vijana don't care sana, wakaenda kwenye chumba cha MRI. Bahati mbaya wakawasha mtambo bila wao kujua. Mtambo umejiseti ukaanza kufanya kazi, ukavuta vielini vya Eric na kumbananisha karibu. Chuma ilipopata moto vizuri ikavuta hadi kichuma cha vending machine nje ya chumba na kumuua Bobby. Nesi anaingia mule anapiga kelele, haamini anachokiona. Stefan ndo kueleza sababu Eric alianza kukiingilia kifo kimeamua kiende naye, japo yeye alikuwa hahusiki kabisa. Stephanie, Charlie pamoja na Darlene baada ya matukio wanaamua kuendesha gari lao kwenda kwenye nyumba ya Iris wakipanga kwamba watajificha kutoka kwa kifo. Gari hufika kule lina crash na mkanda wa usalama wa Stephanie unakwama, jumba nalo linaporomoka baada ya mzunguko wa majanga ambao umeshatokea mpaka hapo na kutupa gari kwenye maji huku Stephanie akianza kuzama. Darlene anamuokoa Charlie na kumuomba amuokoe Stephanie kabla ya mstimu wa taa kumkatisha maisha yake mwenyewe, yani Darlene. Charlie anakata mkanda wa usalama na kwa mafanikio anamfufua Stephanie kwa kutumia CPR. Wiki moja baadaye Charlie anaambiwa kwamba moyo wa Stephanie hata ukuwa umesimama, kwa hiyo ikimaanisha kwamba Stephanie hata alikuwa amefariki kipindi ambapo Charlie anamrevive. Wakiwa wanaongea hayo, treni inayobeba miti inaachia njia kwenye taaluma zake na kuingia mtaani na mizigo yake inamkandamiza na kumuua Stephanie pamoja na Charlie. Du, hii ni thriller inaitwa Final Destination Bloodlines. Asante sana kuchukua muda wako kukaa na kuitazama. Matumaini yangu msha subscribe pia kwa mwanafamilia. Asante.